Tukiwa tunakomea hapa, chukua hii elimu ya bure, itakusaidia. Ukisema jini ni kitu kisichoonekana, jini ni kitu kisichoonekana, na itakiwa tujikinge kwa Allah sana, kwa sababu jini tuepushwe naye, kwa sababu jini bwana ana uwezo wa kujibadilisha vyovyote vile Allah kamkadiria hivyo. Anaweza akajifanya punje ndogo kabisa ya sukari, ukamkoroga kwenye chai ukamnywa, akaingia kwenye moyo, ikawa shughuli vile vile. Jini anaweza kufanya hayo. Na jini, hakuna jini mzuri anayemwingia mwanadamu. Anaingia kwa maslahi yake, na yale maslahi yakiisha umekwisha. Hakuna mtu ambaye ana majini ananufaika. Majini bwana hawaleti mali jamanini, hawaleti shifa, ila akikuingia mwilini huwezi kusalimika. Lazima ganzi, kichwa kizito, kwenye mawaidha ushasinzia, miayo kila saa, mashaka matupu. Kuna sababu tano za mtu kuingiwa na jini, yajibu antawafuruha, lazima uzijue ujiepushe nazo. Sababu ya kwanza mtu kuingiwa na jini, kukasirika, kupandisha tempa, hasira, anga, hasira kweli kweli. Pia kuwa na hasira kupitiliza huwa shetani watu wengi. Yaani ukinisikiliza haya utakumbuka siku gani uliingiwa na jini. Na leo nitakufanyia vipimo viwili tu, nitakomea hapo. Yale mambo kidogo tutakakuashia na moto. Wewe utaniambia nini? Wewe mwenyewe utaniambia nini? Rusha basi. Au mtoto tu kakosa, nitakupasua. Sasa haya mambo ya ndoa haya kidogo, naona bora nikupe talaka sasa hivi. Sasa pale unakasirika, lakini jini ndio njia rahisi. Wacha nikwambie kitu kimoja. Sisi hatujui tu. Sisi hatujui tu. Hakuna kiumbe anaogopewa kama binadamu na majini. Wewe unaweza ukapita kwenye pori ukasema labda nikatokewa na jini. Majini wanatuogopa kuliko unavyofikiria. Hizi malaika tulizokuwa nazo hizi, yani ukitokea mfano Tabata kule zinavuma vyu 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 vyu, basi wenyewe wanakimbia. Eh bwana, anakuja huyo binadamu. Kwa sababu viungo vya mwanadamu ni sumu mbaya. Kuna sehemu jini akikugusa ashaondoka. Kuna kijana mmoja shekhe ni Mchaga. Huyu kijana nilipambana naye sana. Hataki kuoa na mama yake ataka kumwachia radhi aoe. Sasa huyu kijana kwa nini hataki kuoa? Kamuoa jini mwenye asili ya Kiyemen. Majini wanakoo 2000, wengine nasema na 660. Sasa kaoa binti ambaye anampa pesa. Sasa ananiambia ustadhi, mimi sidhani kwamba nitampata mwanamke mzuri kama yule. Ndo anaishi naye. Sasa hata siku moja wakamlazimu kumletea binti. Wale Wakristo wanakaa tu afu baadaye wanabariki ndoa. Akamwambia yule binti, wewe unalazimishwa na mama, utapata matatizo wewe. Basi usiku akalala yule binti, akaja mwanamke na nywele zake za Kiarabu, akamwambia nitakuonesha. Akamfinya matiti, akampiga kweli kweli. Yule binti kaamka, matiti yamevimba, yanauma kweli kweli, amekabwa humu nusu afe. Akamwambia nilikuambia mimi mke wangu ana wivu sana. Sasa akiwa amekaa na watu kwenye nyumba za kupanga anafukuzwa kwa sababu anaonekana ni mtu wa foniketi sana, maana zile sauti zinasikika kabisa. We kila siku unaingiza wanawake ndani, alafu wakiingia hawaoni mtu. Ila sasa akawa ananisimulia staili ya kuitwa na yule alikuwa akiitwa Najma mjini wake, na alimkanya, ambia sitaki mambo yangu, mwambie Sheikh Othman, mimi sitaki. Basi akiwa amekaa maskani na wenzie hivi, kama Najma ashaingia ndani, njia ya kumuita, anapata usingizi huo, hawezi kupiga stori. Bwana kichwa kiziba. Bwana Saidi, kajinyoshe kidogo ndani. Akiingia tu ndani, Najma, nilikuwa nakuita bwana, napiga story tu, wake tushajiremba tuko huku. Na kuna baadhi ya vijana si washauri, wana tabia hizo. Wana tabia hizo. Hata mimi wananiambia sana, Shekhe, fanya mpango mpate jini bwana, usawa maisha haya magumu.
Wewe hili janga hili, hili janga hili. Kuna mtu mmoja amertadi maskini kwa kupatwa na majini. Alikuwa na majini 100 kwa sababu binadamu anaweza kubeba. Sasa alikuwa ananisimulia Mbeya, sasa nikipandisha anafanya sasa ile kufanya hivi watu wasema kashaanza, ambia sio nimeanza shekhe, nimepewa kibao si cha kawaida. Wa sasa ndo sasa watu wanajua mimi najivuta tu. Saa nyingine naomba kwa sababu ile korodani wanaishika hivi, ambia nitakuua mimi. Nitakuua mimi wewe. Wana mateso mabaya. Yaani miongoni mwa kimeta na maisha kuwa mabovu, we miliki majini mwilini. Danganywa tu upate jini la hela. Majini maskini bwana wezi. Mi washanibia mpaka vitabu vya Rukia. Wanapeleka wapi kama hawaendi kuuza? Njaa kama nini? Usidanganywe bwana kwamba una jini la pesa. Hakuna hiyo habari hiyo. Achana na hizo habari kabisa. Achana na hizo habari hizo. Jini maisha yake mbali, yetu mbali. Ya mafungamano hatuyawezi sisi. Yalishiaga kwa kina Nabii Suleimani mambo hayo. Basi yule bwana anasema siku moja alivyoingia Najma anamuita ndani, akamkuta yupo pale kitandani na jini hayuko vile, ila anatafuta mwanamke fulani sura yake nzuri, alafu anaivaa ndo anakuja nayo. Na miongoni mwa mateso aliyokuwa akiyapata, alikuwa akimkorofisha Najma, anaambia nitakuonesha wewe si jeuri. Usiku anamvaa, anamchukua, anampeleka mpaka porini, katikati ya pori, usiku wa manane. Alafu ambia wewe si jeuri, sasa nakuacha hapa. Anamvua. Sasa anabakia ile reality ya kibinadamu. Hey, usiku ndo niko saizi, Mungu wangu wewe. Anaona manyoka manini, lakini kwa sababu anampenda amwachie adhurike. Yeye mwenye anaita Najma, njoo kichwani, njoo, mimi naogopa unirudishe nyumbani. Naye rafiki yangu ni muhifadhi jina, msanii mkubwa kweli kweli. Nashukuru nilimuopoa. Nilimuopoa. Sheikh Saidi huyu anakaa Zanzibari, alipatwa na jini mkali sana. Na chanzo cha kupatwa na huyu jini inaanza hivyo hivyo kidogo kidogo, ndoto, mara unaota kama kweli. Sasa kuna msitu kule Zanzibari mkubwa. Alipoingia kwenye ule msitu likatokea bonge la chatu, yuko macho, likawa nataka kummeza, la ilaha illallah, nakufa nakufa. Likaja chatu jingine likazuia, yakawa napigana ili takalimle ili nampiga, akakimbia akanusurika. Usiku alipolala ikaja ndoto. Ile ndoto ikamwambia Muhammad, ikamwambia rafiki yangu, unakumbuka ulichokiona kule mchana? Ndiyo, niliona nyoka. Ambia yule hakuwa nyoka, yule ni jini mbaya, alikuwa anataka akudhuru. Sasa mimi nikaja kupigana naye, mimi nakupenda sana we mtoto, na hapa nimekukumbatia, nitaka nikutoe usingizini unione, usishtuke, tuonane. Akageuka kumtizama, ambia basi ndo mimi. Hey, mbona mzuri namna hii? Ambia ndo hivyo, kwako nimekufa nimeoza. Watu wa Ruqya wanasema jini ana true love kuliko binadamu, anapenda na ana ung'ang'anizi kweli kweli. Kwa sababu chanzo cha kwanza kuingiwa na jini sana. Huku tunaambiwa msikitini kuna majini, kule makanisa bana. Na Sumbawanga hakuna mambo mengi. Ukileta ujinga unatumiwa radi tu, kirahisi tu. Kirahisi tu. Au nyoka wale. Basi nilipofika pale akasema wale majini yasema sisi huyu alipita kwenye ua moja pale kanisani akatutemea mate. Sisi tuko tumekaa wenyewe, kwa nini atutemee mate? Ndio maana tumekuja kumkomesha. Ugomvi ulikuwa mkubwa huo. Ametutemea kwa nini? Lazima. Sasa pia inawezekana umepita na kigari chako, huna dua za asubuhi na jioni. Jini akiwa muumini ukimfanyia yote anakupa udhuru kwa sababu anajua humuoni, lakini akiwa jini mkorofi ya kuachi. Ndio kile kisa sahaba wa Mtume Muhammad amma karib, nafikiri ni Kaka ibn Amru, nafikiri ni Kaka kama sijakosea, Ibn Amru radhiyallahu ta'ala anhu.
Kaoa muda si mrefu. Wakati ameoa mke wake saba haijaisha ana hina zake. Kaenda huko kazunguka, anamkuta mwari nje hata hijabu hajavaa. Anasema wewe binti vipi? Mbona wewe una ahuali sana? Wewe ndio mwari kweli au mcharuko wewe? Unatoka nje hivi? Ambia wewe mme wangu, kuna bonge la joka ndani hatari. Kuingia bwana bonge la chatu. Yule sahaba wa Mtume akachukua bakora namna hii. Pambana kweli kweli na yule nyoka, pambana mpaka kamuua chali. Mwari anauliza mume wangu vipi tayari? Kimya. Kufungua kuangalia ndani, anamkuta nyoka kafa kule na sahaba Mtume kafa huko. Wote wamekufa. He, makubwa, ndio hivyo. Madogo yana nafuu. Mtume kwenda kuelezwa habari ile, akasema huyu hakuwa nyoka, na ndio inavyotakiwa. Ukimwona nyoka kaingia ndani, kabla hujamuua itakiwa uadhini. Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiadhini akikimbia yule ni jini. Maana majini wengi wanakuja sampuli ya nyoka, wanakuja sampuli ya mbwa, sampuli ya paka na vitu vibaya vibaya, na sampuli ya moshi. Ukiona kaondoka, huyo sio mdudu, jini. Unaweza ukamuua ukaleta balaa. Lakini ukiona unaadhini bado linashangaa pale, piga, huyu nyoka wa kawaida. Sasa nasema huyu ni jini, ni mtoto wa kijini. Kwa hiyo sahaba kamuua. Alivyomuua tu kafa kweli yule jini. Wakaja wazazi wake kulipiza kisasi, wakamuua sahaba. You can imagine sahaba kauawa na jini. Wewe ustazi, kwa sababu umesoma Misri uawe. Hapo sisi saa nyingine tunajizima data. Hatuogopi hata wachawi. Hatuogopi wachawi. Kafa. Allah tuhifadhi. Haitaki tuwaogope, lakini hatujikingi sasa. Hatuna dua, hatuna adhkari, unakwenda na maji. Sasa nisikilize. Hizi ni sababu za kuingiwa na jini. Sasa utajuaje umeingiwa na jini na una jini gani? Nakupa hichi kipimo, nitizame. Ukiwa una majini, kuna dua nikiisoma, naweza nikaisoma pia. Naweza nikaisoma. Naweza nikaisoma. Naweza nikaisoma dua hiyo. Nikiisoma, ukinitizama hapa kwenye kipaji cha uso, ukinitizama hapa, unaweza ukapandisha sasa hivi. Ukinitizama hapa. Lakini sasa haina haja upandishe, ambapo sitoweza kukusaidia kwa sasa hivi. Ningekuwa nafanya ruqya hapa hapa ningefanya. Ila nitaka tumpime tu shetani. Utaziba jicho moja. Ukiziba jicho moja hivi, anza kuziba la kulia. Utaziba hivi, ukiziba unaniangalia mimi machoni. Unaniangalia mimi machoni, alafu unajitahidi usilipepese hilo jicho, utafanya tu hivi, utaniangalia. Ayatu Kursi ni aya kubwa, imeshuka na malaika 30,000. Sura hii nikiisoma moyoni bila kutamka, kuna hali nne zitakukuta kama una kiumbe, ndugu yangu. Hali ya kwanza, kifua chako kitajaa au utayumba, au utaona jicho litakuwa kama chumvi, litaanza kuindicate hilo jicho ta, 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 ta. Sasa sikiliza, likicheza ili jicho la kushoto, wewe una majini wa kikafiri. Likicheza jicho hili la kulia, utakuwa na majini wa Kiislamu. Hichi ninachokisoma niangalie machoni. Ukiangalia hapa kwenye kipaji cha uso, tena ngoja nifunike, utadondoka na utakuwa hauna msaada. Na leo siendelezi ruqya hii ya sheria. Nataka nikupime tu. Haya, nataka nianze kukupima sasa. Niangalie machoni, afu jitahidi usipepese. Hata tulokuwepo hapa ukiniangalia ukipepesa ujue unao. Wewe ukiniangalia kwa macho tu.
Anza kuziba hili la kushoto. 1, 2, 3. Haya, niangalie kwa makini sana. Haya, badilisha jicho la pili, uliziba la kulia. Haya, twende la huku. Haya, 1, 2, 3. Usipepese. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Haya, nakusaidia jambo moja, simalizi. Angalia hapa. Angalia hapa, alafu utaangalia vurugu yako ni tumboni, ni kifuani, ni mgongoni, ni shingoni. Pale patakapokutaiti. Alafu sasa hivi nitaachia. Niangalie hapa. Haya basi, imetosha, pole. Allah akupe shifa. Hizi ulizoziona ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Hicho ni kipimo cha kwanza. Na kama umepata hizo hisia hizo, haya ninayoyataja lazima unayo, nitayataja kwa haraka. Dalili ya kwanza ya mtu kuingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza akawa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili na asijitokeze, lakini akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Cha kwanza, zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani wa kijini. Cha kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Ya nne, kushika moto mwili na ganzi, hasa miguu na mikono. Cha tano, kina mama kupata maumivu makali sana ya tendo hilo na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Ya sita, kizunguzungu. Ya saba, kutembea vitu mwilini na kujihisi kama umebeba mzigo mzito. Ya nane inayofuatia, ndoto za vitishavyo, wanyama wakali, unapaa hewani, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, wanatumbukia shimoni. Dalili nyingine, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili nyingine, tumbo kujaa mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nyingine, kuota watu watishao. Dalili nyingine, kuota mambo afu ikawa ni kweli na huna uchamungu huo. Dalili nyingine, kufanya mashauri na watu waliokufa. Dalili nyingine, kucheka, kulia, kusema usingizini. Dalili nyingine, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Dalili nyingine, hofu, hasira na kulia mwenyewe bila ya sababu. Dalili nyingine, kujihisi kama pembezoni kuna nyoka au utatokewa na nyoka. Kwa hiyo dalili hizi ni nyingi, miongoni mwazo period isiyokata au kutokupata period, kukosa ujauzito au kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Ya mwisho, kuwa na hamu sana na jambo hilo ukiwa peke yako, lakini ukikutana na mwenza hamu hutoweka na mume huishiwa nguvu. Ya mwisho nyingine mbaya, chuki juu ya mwenza wako. Ukiwa mbali naye unakuwa na hisia naye, ukiwa karibu naye. Mwisho pia mambo ya ndoa kutokusimama mara kwa mara. Lakini dalili nyingine, maanake ziko nyingi sana. Dalili nyingine, kuachika au kutamani kutoa talaka bila ya sababu, lakini hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu. Kwa ufupi, dalili hizi kama uko nazo ni dalili umeingiwa na mashetani hawa, na hawa watakudhulumu. Fanya bidii watoe, kwa sababu kama unaipenda familia yako jitahidi sana madudu yasikutoke. Hii pointi mtaikubali. Kila mwenye majini mama yake anayo au baba yake au bibi yake. Majini wanazaliana kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo we dada, we mzee, kama umeshikwa na majini, kama unaipenda familia yako, jitahidi sana, jitahidi sana ujiponyeshe wewe mpaka waondoke wale majini, kwa sababu Watarithi katika familia, na wewe unasumbuliwa, utamkuta mama anapandisha, utamkuta babu anapandisha. Hayo ndo mashaka kama hayo. Na wengine kuishi zile sehemu zilizozungukwa na maji, visiwa, unakuta Mombasa, Tanga, Zanzibari, Pemba na Unguja, wana athari nyingi sana za mashetani. Kwa hiyo tukome hapo, tunaweza tukawasiliana insha Allahu taala kwa namba hizo, pia tukasaidiana, hasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya hizi ruqya za sheria. Jana tumezungumzia mambo ya hasad na kijicho, lakini leo tumeongea, japo hatujaongea vizuri sana kuhusiana na majini. Na hawa majini hata Ramadhani bado wanatusumbua, kwa sababu hawa si mashetani waliofungwa. Kwa hiyo pata visomo inshallah vya sawasawa, laalla Mwenyezi Mungu akakusaidia. Na dawa hapa, lakini nishachoka tena na mida hii ya kuandaa iftari, lakini dawa zipo na nishachoka kuzielezea. Jana nilielezea kiasi, tuangalie ile darsa ya jana, lakini pia tukumbuke muujiza wa Mtume wa Isra. Kesho tutazungumzia mambo ya sihiri inshallah, na baada ya hapo tutazungumzia haya maradhi sasa ya kiroho. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.